Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoona hapo, eneo hili ni eneo la kambi ambalo conference ya Nyanda za Juu Kusini wamekambika hapa na wanaendelea na mafunzo hayo. Ni mahema yao yamekaa vizuri kabisa, mahema ya Southern Highland Conference, ikiwa kuna kanda ya Mbeya, Rungwe, Iganzo, kanda ya Songea na kanda nyingine ambazo zinapatikana kwenye conference hiyo ya Southern Highland. Kama ambavyo naendelea kuona, tunalo eneo maalum kabisa ambalo lilitengwa kwa ajili ya Campcraft. Kama mnavyoona hapa kuna ramani ya kambi zima la Southern Highlands. Kama mnavyoona hapo ni ramani, lakini ukija skills za ukambikaji, unaona hapa mbele. Unachokiona hapa mbele sasa hivi ni friji la ardhini ambalo vijana wanajifunza namna ambavyo wanaweza kuhifadhi vyakula vyao ambavyo wanakuja navyo kwenye kambi kwa kutumia friji la ardhini ambalo linachimbwa shimo na namna fulani ambavyo unaweza ukahifadhi hapo, na ni kweli ukifunua hapo utakuta kuna vyakula ambavyo vimewekwa hapo. Mbele hapa kuna mafundo yamewekwa hapa, namna mbalimbali ambavyo unaweza ukazifunga kamba na ukatumia kwa matumizi mbalimbali kama mnavyoona hapo mafundo. Lakini hapa kuna mahema yapo pale, aina mbalimbali za mahema yapo hapo, mahema yapo hapo. Hapo kuna vyoo vya mfano, mashimo ya taka, shimo la kupigia mswaki linaonekana hapo. Lakini ukiangalia hapa kwa makini, hizi ni bafu na kuna vichanja vinaonekana hapo vizuri kabisa. Vichanja vipo vizuri kwa ajili ya vyombo, lakini nguo pamoja na viatu na meza ya chakula ipo pale mwishoni kabisa. Na hapa tunakutana na aina za mioto, aina za mioto mbalimbali. Kama mnavyoona kuna mioto ya wawindaji na reflector fire na aina nyinginezo. Kama mnavyoziona hapa namna zilivyotengenezwa kwa uzuri kabisa. Kwa kweli vijana wamejitahidi, wapo vizuri, wapo vizuri. Na sasa nikupeleke eneo jingine ambalo tutakutana na mahema, namna watu ambavyo wamepangilia mahema yao. Tumefika hapa, ni geti la kuingilia kama mnavyoliona, na kanda inayoanza kabisa hapa getini. Kwa upande huu ni Mbeya Zone. Kwa hiyo ukiingia hapo unakutana na mpangilio mzuri kabisa wa mahema kama unavyoonekana hapo, mpangilio mzuri kabisa wa mahema. Na haya yanayoonekana hapa ni mahema ya jinsia ya kiume, na upande huu ni mahema ya jinsia ya kike kama ambavyo yanaonekana yamepangiliwa hapo. Eneo tunaloingia ni eneo la assembly ambalo lenyewe ni kwa ajili ya Mbeya Zone. Unaona wametengeneza meza nzuri kabisa hapo na wamekaa vizuri kabisa kwenye meza yao wakiwa wanaendelea kupata chakula. Wanaendelea kupata chakula hapo. Ni wakati wa kupata chakula, ni muda wa mapumziko kama ambavyo unaona. Wapo hapo baadhi ya watu ambao ni wa Mbeya Zone wanapatikana hapo, na kama unavyoona wametengeneza meza ya ardhini vizuri kabisa, na watu wamekaa kwa uzuri wakiwa wameizunguka meza wakipata chakula. Bila shaka hii ni kanda ya Rungwe. Wana kanda ya Rungwe wapo hapo wanaendelea kufurahia nao chakula, lakini kama unavyoona wametengeneza mashimo hapo kwa ajili ya taka mbichi, taka kavu, taka za maji. Lakini ukiangalia hapo kwa mbali kuna Kuna meza yao wameitengeneza ipo vizuri kabisa.
Hii hapa meza ya chakula. Karibu Kyela Tukuyu.
Asante.
Karibu.
Mzee, unaonaje kambi la mwaka huu?
Yaani ili kambi baba, pamoja kwamba liko mlimani, lakini tuko yani linafurahisha.
Ndio.
Sikuwahi kupata kambi nzuri kama hili lenye miti kama hii.
Sawa sawa.
Nakumbuka mbali sana kama tulipokuwa Zambia, kama ulienda Livingstone.
Ndio. Sawa sawa.
Hapo ndipo niona kama eneo kama hili linanifurahisha, limenikumbusha mbali.
Ndio. Na hapa tunaona mmechimba hapa, kuna namna fulani mmetengeneza. Hii ni nini?
Kwa sababu nimekaa nyuma, labda nikuonyeshe.
Ndio. Ndio.
Hii hapa.
Ndio.
Hii hapa ni meza.
Sawa.
Umeona imeandikwa hapa, imeandikwa karibu.
Ndio.
Karibu Kyela,
Ndio. Ndio.
Rungwe, Mbeya, Mbeya.
Ndio. Mbeya. Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo hii ni meza ya chakula.
Okay.
Tunapokula tunakaa hivi.
Ndio. Sawa sawa.
Ngoja niweke sahani hapa. Unaona? Tunapokula tunakaa hivi hapa, alafu nakula hapa, unachukua chakula unakula.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni sahani ya chakula.
Jambo jema sana. Okay.
Ukishatoka hapa ndio unaibeba sahani yako kwenda moja kwa moja kuiosha kule mashimo ya taka haya hapa, unaibeba hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano tunaona uchafu wa maji maji huu, tunamwaga hapa maji maji haya hapa.
Ndio. Maji maji yanawekwa hapo.
Hapa. Hii
Na kwa nini umezuia kwa miti hapa?
Kwa miti kwamba hata mtoto kama mtoto mdogo anapita hapa asije akakanyaga akatumbukia.
Ndio.
Alafu baadaye akaonekana kama tumefanya faulo.
Okay, sawa. Sawa.
Hii hapa ni takataka kavu kama unavyoona hizi hapa ambazo hazina maji maji.
Ndio. Ndio, ambazo hazina maji maji. Okay.
Tunaweza kama usingekuwa na nini tungezichoma.
Sawa.
Lakini basi ilikuwa bati tutafukia badala yake ili kuepusha inzi.
Okay. Basi unaitwa nani mzee wangu?
Karibu sana. Mimi naitwa Bwana SYL.
Ndio. Ndio.
Yesaya James Mwasumbi
Yesaya James Mwasumbi.
kutoka kanda ya Rungwe.
Sawa sawa.
Southern Highland Conference.
Mungu akubariki sana.
Karibu Tukuyu.
Amen.